Niko hapa nataka nishare story na wewe jinsi gani wanawake walivyokuwa na roho mbaya. Kuna huyu mkaka alikuwa ameoa mwanamke wake wa ndoa takatifu na walibahatika kupata watoto wawili. Baada ya kukaa, yule mwanaume alipata changamoto ya kiafya, akaamua aende akapima hospitali, na hapo alivyoenda kupima alijulikana kwamba ana ugonjwa wa sukari. Yes, kisukari. Aliporudi alimwambia mke wake, mke wangu, mimi ninaumwa kisukari, kuanzia leo nitakuwa naanza kunywa dawa za kisukari. Yule mwanamke alipokea ule ujumbe, lakini hakuwa kama mtu ambaye amesikitika. Yaani ni mtu tu alipokea ujumbe kwa kawaida sana, kama ameambiwa na jirani. Basi baada ya wiki yule mwanamke alianza vitimbwi. Alikuwa anamnyanyasa mwanaume wake, anamtukana, anamdhihaki, hadi sisimu alikuwa ananyimwa. Kaka wa watu amekosa nini jamani? Haya, sawa. Baada ya hapo yule mwanamke aliomba uhamisho kazini kutoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma. Kwa hiyo alihamishwa kuelekea Dodoma kikazi. Yule mwanaume alishindwa kumzuia kwa sababu mwanamke alifika stage ya kujiamulia mambo mwenyewe. Alibeba watoto wote na kuondoka nao Dodoma. Mwanaume akaona isiwe shida, akajichanga, akajiminya, akaamua amjengee mwanamke wake nyumba Dodoma ili asiteseke na wale watoto. Baada ya kumaliza ujenzi, yule mwanaume alipata ule ugonjwa na hisi kama uliibuka, ulizibuka kile kisukari. Alilazwa miezi 3 hospitali. Ndani ya miezi 3 hiyo mwanamke wake hakushughulika, hakushawishika kwenda kumuona hospitali. Wanawake. Okay. Hakwenda kumuona hospitali. Yule mwanaume Mungu alimsaidia, baada ya hiyo miezi 3 akatoka hospitali. Guess what? Alirudi nyumbani na kukuta nyumba nzima imepangishwa. Akimuuliza mke wake hampi majibu ya kueleweka. Akirudi kutafuta hati hazioni, na akirudi tena kwa mke wake anapokea dharau, kejeli. Roho mbaya aina gani hii? Haya, kumbuka huyo mkaka tokea amwambie mwanamke wake ana ugonjwa wa kisukari hajawahi pewa system mpaka leo hii. Yule kaka mpaka sasa hivi tunavyoongea hayuko sawa kwa kweli. Ameniomba nifikishe story hii kwenu, kama kuna mtu ambaye yuko tayari kumpatia psychological support, kwa sababu ameniambia dada, naweza nikanywa sumu nikajiua. Nikaambia no, ngoja nifikishe ili kwa Watanzania waweze kukusaidia. Jamani, if you are willing to help him, karibu sana, kwa sababu kaka hayuko sawa, hayuko sawa jamani. Wanawake tuache roho mbaya, saa ingine kama wachawi.